Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Miwechi longe tomosoma hotuba ya marehemu, lakini tosoma Meswahili ili kila mtu aelewe na aungwe byangine. Marehemu alikuwa anaitwa kwa jina la Safi Masumbuko. Alizaliwa Nganja, mji unaoitwa Alela. Alizaliwa mwaka wa 1942 au 1942. Kazi ya marehemu alikuwa ni mkulima. Elimu, marehemu hajabahatika kusoma. Ugonjwa, marehemu alikufa na ugonjwa wa presha na alifariki jana, ilikuwa tariki 13 mwezi wa 7 2024 na saa 11:30. Marehemu alibatizwa mwaka wa 1958. Pia huo mwaka ndio marehemu alifunga ndoa na mme wake. Kuzaa, marehemu alibahatika kuzaa watoto 8, lakini kati ya watoto 8 watatu wamekwisha kufariki, hai wapo watoto 5. Nikimaanisha kwamba kati ya watoto 5 wanaume ni 3 na wanawake ni 2. Wajukuu, marehemu aliacha wajukuu 32 na vichukuu 18, yaani tokyo ololo kwa lugha ya nyumbani. Miwechi. Jina la baba marehemu aliitwa kwa jina la baba mtu aliitwa kwa jina la Masumbuko wa familia ya Bashilo Soe, Bashamakolo, Bashilo Soe, kijumba cha Bitomwa. Jina la mama aliitwa Kindani au Endani wa familia ya Bashi Aenge. Miwechi. Hiyo ndo hotuba fupi ya marehemu. Na tulichokisema kama familia na magonjwa ndo kitu ambacho unatakiwa na wewe kupeleka hicho hicho ambacho tumeongea. Miwechi longe. Na kwa kumalizia ni kwamba tumeanza msiba leo Jumapili, na kesho Jumatatu, na kesho kutwa Jumanne, na Jumatano au siku ya tatu ni hapo ambapo tutakwenda kusambaza. Miwechi miomolonge benu miwechi. Kuna neno moja ambalo tumetoa kama hotuba lakini tukawa tumekosea kidogo kwa maandishi. Ni kwamba tulisema wajomba mtu ni Bashia Enge, sio? Labda unaweza ukachukulia hivyo kaenda kwamba ni Bashia Enge, hapana. Wajomba mtu ni Bashi Ebanda, nyumba ya Walemba. Miwechi ni hiyo moja ambayo tutaka tuondoe tu, labda uende na hiyo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.